Hii ambayo unasikiliza ni matangazo yetu ya Baraka 1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, moja majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Big up sana kwa Jidi Kizinga Tembele, King Sele Kizabia Yeba, Mashaka Yamba, Dedone Buto, Tobiono Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwen, Ankisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Jacques Baguma kutoka Uganda, Yahaya Huseni kutoka Dar es Salaam, Sokolo Ayeba, Asani Ramadhan na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza. Matangazo yetu unasikiza vizuri kutoka Australia, kutoka Canada, USA, Central pamoja na East Africa, Europe na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Siku hizi unafuata pia matangazo yetu kupitia Mutula FM maeneo ya Shabunda na tunasikika kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ujambo Bwana Rajabu na wote ambao wanaofuata Baraka One TV. Asante na asanteni wote wenye kuleta habari za kututuliza moyo, ila kuna wale wa propagandiste ambao wanapeleka habari ni kama wao ndio wanajua kinachoendelea ndani ya Kongo kwa kusaidia M23. Raia wa Kongo nitasema hivi, tuwe na ile roho ya uzalendo, uzalendo wa kweli. Mzalendo hawezi akasaliti nchi yake kwa kuweza kumpatia mwanya adui. Sijui kama mnaona, nasema kila siku, mnaona kama vita ya Kongo ni mchezo, wenye kukufa ndio wenye wako faible ama nini? Hii mnasema hivi ni kwa sababu haijaingia kwenu, na zaidi sana wale ambao wanaleta propaganda hawa wa kuweza kuwapatia nguvu wale wa watu wa vimeno hawa Watusi ni watu gani? Ni wale ambao wako nje. Bwana Rajabu ulisema wako nje ya nini? Ya nje, hawajui kinachoendelea ndani ya nini, ndani ya nchi yetu, ila tu wanakuja ni furaha kwao wakisikia hey, M23 wameavance, M23 Twirwaneho wameavance, wameenda mahali wamechukua baraka, wanaona kama ni mchezo wa kuchukua kwenda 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 mbele, na wajui kama ni mateso. Majine wakati wanaavance kule kule kote kwenyewe wanasema wanachukua ni mateso, lakini najua kwamba ni uongo, hawaja. Wazalendo wetu wako mbele, tusije tukademoralize wazalendo wenye wako na jitahidi usiku na mchana kwa kuona sema adui anatoka ile kabisa. Wale watu inaomba tunawajua, tunajua timu yao. Siku yenyewe tunamaliza vita hivi wale watu ni wakushughulikia na kuona kwamba tunawashughulikia vizuri sana, hatutawaua, lakini mtakuja kupata na nyinyi zawadi ambao mlikuwa mmetumikia kwa kuona kwamba Kongo iko pasifiki, sababu hamuleti habari nzuri kwa kufanya propaganda, kwa kuwapatia nguvu kila siku, kwa kuumiza watu roho. Wale watu ilfo tunawaweka kwa listi, tunajua maradio zenye zinatumika, ilfo tunajua tunaregistre ni radio gani, tunaanza kufanya nani recording, which radio ambayo inafanya hivi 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 hivi, ndio wanataka kutuharibia. Sababu tukiwaacha hivi tu, mkiwaacha waendelee, wataendelea tu kuumiza. Ni watu ambao hawataki upendo, hawataki Kongo iendelee. Wao wanapenda kuona tu ni kama video, wanaona tu ni filmu ya vita ya Vietnam na Amerika, ni filmu ya vita sijui Japon na Chine, ile ndio inawasumbua, lakini inaomba tunawashughulikia mapema. Jambo la pili, kununua drone sio mauvaise initiative ile kabisa, ni bonne initiative pour les Congolais, na ingeliwezekana kweli zingelinunuliwa, lakini nitasema lakini discipline inaombwa ndani ya hii mission, sababu Kongo kila mahali watu kwa dunia nzima, iwe ni Amerika ambayo hata inakuja kutunani kutusaidia, wao wako na maendeleo zao. Kongo inachukiliwa na kila mtu. Ukiitwa mkongomani kwa dunia, Mungu mwenyewe aliumba, muniambie dunia nzima, mtu mwenyewe anasema Kongo ni nchi, hayuko. Wale wote wako na intérêt. Tukijaribu tu kusanya pesa sasera même bange yenye itapigwa nini, itapigwa marufuku kusema kabisa, watapiga marufuku, they will freeze ile account. Lakini naomba kwamba tuendelee na tuweke hiyo initiative isikue, si demoralize wale wenyewe walileta ile initiative. Watu wanachukia Kongo sana, lakini Wanyarwanda wakitumia vile wananunua zao hawana shida, sababu ni Ni Watusi, Watusi tu wanaonewa kama sijui ni nini, ni shetani. Watu wanapenda shetani kuliko Mungu. Ile ndio mjue, watu wanapenda shetani kuliko Mungu. Wale wa shetani wanawapenda kuliko Wakongomani. Wakongomani ni kama tuliwakosea watu wa dunia, Mungu kutujalia inja ambao najaa madini, ni kama tuliwakosea watu. Na ndio nitasema hii mouvement hii nani initiative plutôt tuifanye avec collaboration ya pays na tuone mwenyewe hata kwa Korombi mwenyewe ataweza kutuongoza ili tufikie lengo yenyewe na sisi tuweze kujihami, kwa sababu tuko na jirani nyoka mkubwa, nyoka yule swala mwenyewe tunaita swala wa nyoka mwenyewe anataka kuumiza Kongo mzima, ni nyoka wakubwa sana. Sasa tuone namna tutaweza ili na sisi tujihami, tuone kwamba wao Wanyarwanda hata tuumiza, lakini hawa nyoka Wanyarwanda wanapendwa na watu, ni kama station de ni kama mbuga la wanyama, wanapenda kuja kuona wanyoka wenyewe. Wakiona mtusi wanaona nyoka nzuri, wanapiga picha, wanafanya nini, wakilalamika watasikia muligusa tena nyoka yetu. Ni kama wale wanyama ambao wanaishi kwa mbuga fulani, labda ni Virunga, labda ni wapi, wale Watusi ndio vile wanawachukua. Lakini Mkongomani akifanya ya Mkongomani kama watamwona kama sijui mtu mwenyewe ameingia, wale wa Braconnier watasema tumuinde na watasema hiyo hiyo siku. Asanteni Baraka1 TV na asante wote wenyewe wanafuata. Tuangalie namna tutajilibere sisi wenyewe, gouvernement itakuwa kukuja baadaye, lakini tuone namna ya kujilibere wote wenye wako na roho ya kulibere Kongo. Tuingie pamoja, tuunge mkono, uwe uko mbali uko karibu, tuone namna tutajilibere kwa wanyoka na tuziue zote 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 nyoka ambazo zinatusumbua sana. Asanteni sana.
Jambo jambo, ndugu yangu Rajabu. Habari ya mchana. Nasia huku ni mzuri tu kidogo. Me hii ni mambo ya huzuni ya kuangalia vrema, na hapa ninaweza sema kidogo kuhusu ngambo ya Trump naye. Trump wanasema use wanapatia nani Kagame masanction. Me hizi sanction zenye banamupatiaka hazina maana. Yenye neza acha nasema use haina maana, unayua upande moya Trump nabo Amerika ingaliki inakamata Kagame, Banatudanganya useme o tarehe fulani useme Rwanda itatoka, useme banaikamatia sanction fasi fulani, haviwezekane, Eske mule ndani nye kwa kuangalia yenu hamuone ginzi kuko ndani je, Mule kuko je yenye biko nacheza presida orke naye, na njo maana sazimwa tunasemaka naye akuwe naangalia mbali, akuwe makini kwa juu mule katikati kuko pwe strategie yenye wanadanganyaka presida na japo wanaunga Kagame mkono. Zile masanction zenye banamupatiaka za kusema wao wanafunga mabanka vitu gani vitu gani, ile ni ya uongo. Ingelikuwa Amerika ilikamataka sanction ya kusema ke franga ya Rwanda leo hii Munyarwanda akishatoka Murwanda anaingia mwengine pei, franga ile isikuwe na maana. Kama leo Kagame alishakatoka pale Mkongo kwa juu ile franga yake bakisha ikamatia donc sanction ya kutotumika muzengine pei, inenda tumika muzengine pei banaidegrade kama ile musaa hapa Goma haingaliki meginzi Amerika ingaliki kwa upande wa Rwanda, njo maana uko naona ile mizaha na iko na ingine ni sawa na ginzi maneno yenye ulikuwa nasema basoda bamoya bangaliki kwa upande ya nani ya Joseph Kabila, na njo maana habezi penda batumike vitu vyenye viko naonekana na ile nayo kusema presida abatoshe ashanje ubye babafunge ni kufanya kazi bure. Kazi ya muhimu ingelikuwa ya kuona huyu mutu anasaliti fasi fulani, alikuwa kukomandema fasi fulani, me anaangusha mwa ile zone.
Il faut ule banamkamataka, wakisha mkamata vya kufunga habikuwake, anakuwa disparaître bana prison.
Juu
Hakuna siku yenye ilishafanya nini, ilishaacha mutu mubaya use itamugeuza, ni mabongo ile. Kama bana bauwaka kama sai bale benye biko banapashwa badirika me vya kusema o ngwa niende funga sawa, kifungo yangu ndaitimiza, nikishaitimiza, lakini lengo yangu niko nayo tu na hadi yenye balinipatiaka ningaliki nayo. Suko naona ile ingali problème mukazi ya jeshi yetu ya Kongo. Na njo ile yenye ninapenda nichangieko kwa hizi saha, kwa juu nilikuwa na kufuatilia kwa hii 12h07 minutes, juu nilikuwa na niko na kufuatilia kuma habari.
Jambo jambo, rafiki yangu Rajabu, habari gani? Tunamshukuru Mungu tena ametufikisha siku ya kwanza le 6 7 2026. Mungu ametusaidia tumefika tarehe hii kwa neema na rehema za Bwana. Tunashukuru kwa habari ambazo uko natupatia. Tunashukuru sababu na wewe ni kazi uko nafanya juu yetu kusudi tusiendelee kusofu katika mioyo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu akuzidishie kabisa na kuongezee miaka ya maisha, sababu hakuna mpambanaji sawa mtu mwenye anasema kwenye redio, huyo naye anakuwaka iko andaje. Wakati iko anatangaza mambo ya nchi, adui anakuwaka hana usalama na ule mtu. Lakini kama Mungu anaendelea kukuchunga, tunakuombea usiku na mchana, Mungu akulinde pale kwa kweli, na Mungu anakesha. Tunashukuru Mungu wetu. Nilipenda kusema neno moja kwa ajili ya gouvernement yetu ya Kongo kulingana na huyu mbunge ambaye amesema ya kwamba lazima waitishe viongozi wenye wanasimamia jeshi, ministre wa défense, kiongozi wa force terrestre na wengine kadhalika. Sie tuko déçus na Kongo sababu ya nini? Wakati rais hayapata pwa ye peke akuwa anafuatilia mtu kumwingine, sisi tunaona kama tungali katika shida, tena shida kubwa, sababu président iko na ruhusa, iko na ruhusa ile katiba tu. Mungu atusaidie, Mungu atukumbuke, ile katiba ibadilishwe, ibadilishwe vile vipengele vyenye viko ndani vya kusema kama rais hawezi tosha mtu wala kutia mtu, antuka batoshe ile katiba itoke, itoke, sababu vita vya Kongo viko mkatiba, na njo maana uko nakutana aba baopposants ya Kongo benye bako utilisés na Rwanda banasimamia katiba sana. Kama katiba ikibadilishwa, maana yake mipangilio yao walipangaka juu ya kuuzisha pays haitafaulu tena. Haiko président njo banapingaka, hapana, habako opposants juu ya président, bako baopposants juu ya population yetu ya Kongo, bako baopposants juu ya population basiishi mzuri, bako baopposants juu ya population kusudi baendelee kukufa, bako baopposants juu ya population kusudi mali za nchi ziporewe ziende mu nchi ya bajirani. Njo baopposants ya Kongo, habako baopposants ya président, bako baopposants ya population ya Kongo, bauawe bamalizike, njo baopposants tuko nabo mu pays ya Kongo. Njo baopposants tuko nabo. Jo bangelikuwa bako baopposants ya pays bakusaidia pays, bangelikuwa banatulia banatembelea rais, Banazungumuza naye pole pole kwa heshima, sawasawa na hao wakiingia nao wanapewa heshima sawasawa na vile waliheshimu wengine. Mbona baopoza wanakuwaka Amerike, baopoza wanakuwaka France, baopoza wanakuwaka fasi zote mapei, lakini baopoza ya Kongo habanakuwaka baopoza maana yake ba mapei za nje, bakutetea mapei za nje, bakutetea marebelio zinazotoka nje, njo baopoza yetu bale banaenda Burundi batatu kusudi bafanye nini? Hata baende kule, siye tulishafungula macho, hakuna opoza wa Kongo mwenye iko na miaka 60 70 mwenye ataingiaka aseme atafanya kampanye tumchagule. Hakuna, hakuna. Bako baopoza bakuharibisha nchi, lakini hatubataki tena, sababu balisha tusumbua, balisha tutesa, balisha tutesa. Tunakuwa mitoro mwinchi zingine, aseme ni baopoza. Baopoza ba wapi? Banatetea raia ya wapi? Banakuwa baopoza bakufinanse rebelio ya kumaliza bakongomani. Baopoza hakuna kitu pale. Asante sana, tunashukuru ndugu yangu. Ni mie nilipenda kusema ya kwamba kwa kweli huyu mbunge anasema kweli, anasema kweli. Mwenye alipambania nchi banatia monima yake mu nchi za nje, lakini mwinchi yake kwenye alimwangaka damu yake, alitowaka maisha yake, hakuna monima hata moja yenye balifanya. Ni kuonyesha kama mwenye anasumbukia nchi guvernema banamuekartaka banamutupaka. Sunaona sawa Mamadu alipambana vita malipo ya Kabila mwenye alikuwa kutawala, akamuuisha. Mulishaka sikia banakumbuka journée ya Mamadu tena mu Kinshasa. Labda leo hivi Felix Tshisekedi iko ingali takumbuka, lakini Kabila hakuna. Njo kusema kama bagerie yetu lazima bakuwe wanapewa heshima, bakuwe wanapewa heshima, awe FARDC awe mzalendo apewe heshima, sababu damu yake imemwangika juu ya nchi. Njoo hivyo, tunashukuru sana. Basi vijana wetu tunawatia moyo, Mungu awatie nguvu ili tusikie Mikenge tena imerudishwa. Mungu awatie nguvu, Mungu awapatie uwezo, tusikie habari njema jinsi unavyosema imefika tena ya kutuambia kama Mikenge iko récupérée na Minembwe yote en général. Sie tunaweza penda tusikie kama Minembwe yote imekuwa récupérée, baévacuer kwanza population yenye iko Minembwe, mwenye iko na namna ya kupenya atoke, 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 jeshi na jeshi bakutanane, basalimiane. Mwenye iko mkaaji pale akipata mupenyezo atoke, atoke, jeshi kujeshi bapambane wenyewe kuwenyewe, mchezai na mchezai. Hakuna wakati mshabiki wa mpira aliingiaka mutere kusudi asaidiane na mchezaji kucheza kabumbu. Nono, mshabiki anasemeaka hii pembeni na mchezaji bako banachezea ndani. Kumbe kinachohitajika ni kwamba wale wa raia ambao wako pale Minembwe, Fizi iko kule ngambo ya Baraka kuko Uvira kuko, banaweza kujielwanye kwanza, batoke banapata kampenyezo, banatoka. Bakisha toka banafanya iwezekanavyo kusudi bagombole ile nafasi, na wakati bataigombola batie jeshi letu likuwe linafanyizia mafunzo pale, kama raia itarudia, lakini iwe Ile fasi imekuwa fasi ya maskari kukaa, njo vile. Asante,